Baada ya kauli ya msanii mkongwe wa rap Soggy Doggy ya kuwa huenda Ney wa Mitego anaingiza pesa ndefu kupitia show za Chaka tu Chaka zaidi ya pesa anayopata Diamond Platnumz kwenye digital platform zake, imemwibua Mwijaku mtandaoni. Mwijaku ameibuka na kudai kuwa msanii huyo mkongwe na mtangazaji wa muda mrefu anasema hivyo kwa sababu kanyimwa pesa. Kauli hiyo ya Soggy Doggy imeibua mjadala mkubwa mtandaoni, huku baadhi ya wadau na mashabiki wakionyesha kukubaliana naye, hata wengine wakionyesha kuwa kukinzana naye kwa sababu mbalimbali. Aidha, Mwijaku amekuwa kati ya wadau waliojitokeza hadharani kuonesha kukinzana na hoja hiyo ya Soggy Doggy kwa sababu alizozitaja bila kuonesha ushahidi wa madai ya kuwa Soggy anasema hivi kwa shinikizo la kunyimwa pesa. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweza naye kuibuka baada ya kauli ya msanii mkongwe Soggy Doggy kudai kwamba Ney wa Mitego anaingiza pesa nyingi, pengine anaweza kuwa amemzidi hata Diamond Platnumz pesa ambayo anaingiza kupitia digital platform, yani YouTube na majukwaa mengine ya kusikiliza mziki kama Spotify, Audiomack na Shazam, huku Mwijaku akidai kwamba Soggy Doggy ameweza kuzungumza maneno hayo baada ya kunyimwa pesa na Diamond Platnumz ambazo alikuwa anaomba. Ndiyo maana akaweza kuibuka na hoja hiyo kwamba Ney wa Mitego anaingiza pesa nyingi kupitia Chaka tu Chaka. Chaka tu Chaka ni show ambazo wanazifanya wasanii, ambapo mara nyingi wanafanya sehemu ambazo hazina quality, yani mara nyingi zinafanyika vijijini, kwenye viukumbi vidogo au kwenye baa, lakini mara nyingi wanakuwa wakitunzwa zaidi na wale mashabiki kuliko hata wakifanya show zao katika kumbi kubwa zinazopatikana mjini Dar es Salaam au miji mingine mikubwa.